Agent. Sasa vile vikuu tunasema kwanza uzito mkubwa, cha pili tunasema pressure, cha tatu kisukari, cha nne tunakuja kuzungumzia kitu kimoja cha hatari sana, tunasema high thinking capacity, msongo wa mawazo.
Sawa sawa.
Sasa hivyo weka kwenye ufahamu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo nimezungumzia vile vikuu. Sasa tukianza na pressure. Pressure ni nini? Pressure calculation ya haraka ni eneo juu ya uzito. Sasa wale wa physics wataanza kukubali ninachoongea. Ni eneo juu ya uzito. Hiyo tunasema ni nini? Pressure.
Pressure.
Anasema mass per area. Sasa nini kinasababisha mtu anakuwa na pressure? Moyo ni sehemu kubwa ya mwanadamu, kiungo kikubwa cha mwanadamu chenye uwazi, kimeumbwa kwa cells na misuli laini. Sasa kina upana wake. Ndani ya moyo kuna uwazi, ndani ya moyo kuna nafasi ambayo tunasema ni uwazi, lakini ndani ya moyo kuna hewa ambayo haizungumziki. Hata anasema haizungumziki, ndo hewa hiyo.
Sawa sawa. Okay.
Haizungumziki kwa maana ya kwamba ni uwazi ambao kila ukitafutwa kisayansi huwezi kuupata, lakini unaonekana upo. Sasa uwazi ule ndio tunasadiki sasa kwamba ndani ya moyo kuna roho.
Okay.
Sasa nini kinasababisha moyo unapata shida? Mara zote mapigo ya moyo yanapopiga yanazalisha oxygen na damu iliyo safi kwenda sehemu mbalimbali za mwili.
Ndio.
Okay.
Lakini yanapoacha ile oxygen kule, pia ile misuli laini inachukua sasa ile damu ambayo haina oxygen kurudisha ndani ya moyo ili ipigwe tena, ipikwe tena, itoke oxygen. Ndio utakubaliana na mimi na huo uwazi ambao sasa siwezi kuthibitisha hapa, huo uwazi kwamba hatuwezi kusema haupo, upo, lakini hatujui how it's work ili kuzalisha ile damu yenye nini, yenye oxygen.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Sasa kuna mapigo ya moyo. Nikisema mapigo ya moyo ni lile pigo unalolisikia wewe. Ukikata mkono damu ikiwa inavuja, utakubaliana na mimi, anasema nasikia moyo unadundia kwenye pale, unadundia hapo. Anasema naumwa moyo unadundia pale
Yeah.
Kwenye kidonda.
kwenye mkono.
Kwenye maumivu.
Anasema nimesikia moyo unadundia kwenye mguu, kwenye lile jeraha.
Yeah.
Alafu sisi tunaosikiliza wala hatushtuki, tunamwambia pole. Lakini actually moyo haujadundia pale.
Yeah, okay.
Mishipa inayopeleka damu yenye oxygen kwenye sehemu mbalimbali za mwili inapeleka na ile beat ambayo kwa Kiingereza tunasema pulse, pigo lile.
Okay.
Kwa hiyo inapogonga inapeleka karibu lita moja, geleni ya lita moja sehemu mbalimbali, lile pigo moja.
Oh. Okay.
Sasa unaweza kuona how it's very strong works. Sasa hilo pigo linasikika kwenye lile jeraha, ndio maana anasema nani, yani naumwa mpaka moyo unadundia hapo. Nadhani unanipata vizuri.
Yes,
Sasa
Nakuelewa.
yeah.
nini kinasababisha magonjwa haya ya moyo? Kwanza, moyo unafanya kazi kama dereva na bodi ya gari. Yaani tunasema siti zile za abiria. Sasa mara nyingi nikiwa na wenzangu wanataka niseme hiyo, anasema sema ile ya dereva.
Okay.
Yeah, kwa sababu ndo nzuri zaidi, tunapanda kila siku.
Ndo nzuri zaidi.
Sasa moyo unafanya kazi pamoja na, nimekwambia, mishipa ya damu, lakini na damu yenyewe kuna vitu vinaunda damu.
Okay.
Kuna chembe tatu zile, plasma, platelet na cell nyekundu na cell nyeupe, na plasma membrane.
Ndio. Okay.
Nikisema plasma membrane usishangae sana, ni chembe chembe, ni cell kama cell nyingine, lakini zinaitwa membrane because it unable to form blood. Unajua damu sio maji, damu ni kama kimiminika cha maji ila sio maji.
Yeah. Sio maji.
Kwa hiyo kuna kitu kinatengenezeka ambayo kinakuja kutengeneza damu. Hiyo yote ni moyo una provide energy.
Sawa sawa.
Sasa brain inahusika kama tunasema kama conductor. Brain, mfumo wa fahamu na akili ndio hiyo hiyo mfumo wa fahamu.
Unaipa nguvu moyo kuiruhusu kuendelea kusukuma damu na kupiga mapigo ya moyo. Kwa hiyo let's say daktari, nikilala mapigo ya moyo yanaenda chini.
Mhm.
Kwa nini? Akili inauambiwa moyo do it in small rate, kwa sababu the body is already rest, mwili umelala. Kwa hiyo
Okay, umepumzika.
Umepumzika.
usipeleke some more energy, kwa sababu huyu mtu hana kitu cha kuifanyia kwa sasa.
Okay. Mm.
This is brain.
Okay.
Sasa ikishaipa, kuna kitu kina control brain, kuna mechanism ina control brain, that is oxygen.
Mhm.
Oxygen ina control brain. Sasa kuhamisha outside work kupeleka kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.
Mhm.
Ndio maana tunashauri ukitoka kula usiendelee na kazi, pumzika at least 30 to 14 minutes.
Okay. Mhm. Minutes.
Na hiyo 30 wakageuza madaktari wenzangu wakasema ndo unywe maji, yaani kwamba usifanye chochote ndo unywe maji baada ya dakika
Okay. Okay. 30.
30.
30.
Okay.
Lakini actually ni upishe mmeng'enyo wa chakula, brain ipeleke information, hana some outside work, inatakiwa iende kwenye stomach ili iweze kuburn food.
Mhm.
Kwa hiyo umeweza kuelewa hapo.
Sawa sawa.
Sasa tunawezaje, mada yetu inasema tunawezaje jamii ikaepuka
Tunawezaje sasa?
Mhm.
kuepuka na magonjwa ya moyo.
Maana misemo mingi iko huko mtaani.
Sasa ni kutoe hapo.
Yeah, ni kweli kabisa.